Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Maafisa wa Ufilipino wanasema nchi hiyo imefutilia mbali mkataba wa ununuzi wa helikopta 16 za kijeshi kutoka Russia kutokana na hofu ya vikwazo inavyoweza kuwekewa na Marekani. Waziri wa zamani wa ulinzi wa Ufilipino, Delfin Lorenzana, amesema ameufutilia mbali mkataba huo wa kima cha dola milioni 227 wa kununua ndege hizo aina Mi-17. Lorenzana anasema maafisa wa usalama Marekani walikuwa wanafahamu uamuzi wa Ufilipino na wanaweza kulipa jeshi la nchi hiyo ndege sawia na hizo. Wakati huo huo, watu wanne wamefariki dunia leo baada ya tetemeko kubwa la ardhi kukikumba kisiwa cha Luzon kaskazini mwa Ufilipino. Tetemeko hilo lililosikika pia katika mji mkuu Manila limesababisha uharibifu wa majengo. Kulingana na waziri wa mambo ya ndani wa Ufilipino, Benjamin Abalos, watu wawili wamefariki dunia katika mkoa wa Benguet na mmoja zaidi akafariki dunia mkoa wa Abra na mwingine katika mkoa mwingine. Watu 60 wamejeruhiwa katika tetemeko hilo. Abalos amesema jumla majengo 173 yameharibiwa na maporomoko ya ardhi kuripotiwa katika sehemu 58. Wagonjwa katika hospitali moja iliyoko mkoa wa Abra wamelazimika kuokolewa baada ya jengo la hospitali hiyo kuanguka. Hata hivyo hakuna majeruhi walioripotiwa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emily
wa The Fathergate.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.